Na Susumila, wahenga walisema mavi ya kale hayanuki. Yeye ni mtu wa kitambo bana, alishazeeka, siku hizi hanuki.
Hello guys, it's your boy Victor Jumba. They call me the CEO of Van TV Media. Guys, we are here with Yano Show KE na tuko maeneo fulani hapa na tumeweza kupatana na kijana ambaye anafanya vizuri sana pale kwenye industry ya mziki. Aliweza kupotea potea kiasi, imebidi tuweze kumtafuta, tujue ni lipi, Nini imefanya huyu jamaa aweze kupotea pale kwenye safari ama pale kwenye line ya mziki. Bali si mwingine ni Young Sean, kijana mwenyewe. Ukiangalia hata shati yenyewe mwanangu, ni ya mapeni. Sijui ni kwa sababu ya sikukuu, hatujui. Vipi lakini?
Poa sana man. Inakuwaje Van TV?
Kwa fit. Ah, mimi niko poa mwanangu.
Long time sana baba.
Kabisa kabisa.
Vipi? Kwema?
Poa, uliamua kukaa chini ya maji kabisa tu.
Ah, so unajua chini ya maji ndo kuna mambo mazuri nini, ya inafaa unatulia kidogo unajichanga. Ya, si kwamba umeamua kuja juu ya maji sasa. Matokeo yanakuwa mazuri kabisa ama namna gani?
Kabisa kabisa.
Nashukuru lakini niko best tangu kuliko jana. Mungu anasaidia.
Na alafu naona umebadilika, si kama zile enzi ulikuwa unavaa zile enzi mitumba mitumba, sasa unavaa manguo zenyewe za duka sasa.
Unaambiwa kama unavaa nguo za kuinama bado na you still have a long way to go. So saa ingine mambo yakifunguka bana, mitumba inabaki ya kufanya nini? Ya kupigia dasta kwa nyumba.
Kweli?
Yeah, ndo maana tunang'ara, unaona mwenyewe mambo si mabaya ama namna gani?
Naona shati yenyewe kale. Naweza kuwa pesa ngapi mwanangu shati? Sababu naona kina Ruto akina Rigathi Gachagua, najua wale tu ndo wa pesa.
Okay, hii shati peke yake 800, trouser 700.
Wow, muda mrefu sana hatujaweza kukuona labda pale mtandaoni pale kwenye nini streams zako ukiweza kuweka ngoma mpya mpaka nikaweza kumtafuta huyu jamaa wangu Yano Show Kenya, tuweze kutafuta tujue ni lipi, what's going on.
Okay, first of all, I've been busy finding what we call peace. You know what peace is? Peace ni pesa.
Yes.
Naelewa? So unajua kama msanii, as an upcoming artist, you need to have mula first. Mula is everything. Ukiwa na do, ndo hapo unapata supporters. Sababu mtu aweze kusupport kama wewe mwenyewe hujisupport. So saa ingine inabidi unatafuta pesa kwanza ndo mziki baadaye.
Kabisa.
Sababu unaelewa pia mziki wa Mombasa pia si kama Nairobi vile nini advantages kibeo huku lazima utatumia more money ndo upate ile little support ndo kidogo inuke. So si ati nimepotea tu ile kwa kuni, nimepotea ile ni kujitafuta mimi mwenyewe, ku come up na ideas kama gani gani hivi zenye zitaweza kuniboost, nikitafuta pia strategies za music pia vitu kama hivyo. So hizo vitu kama hizo ndo zimekuwa zikinipoteza, alafu pia family nini hiyo vitu vyote pia, lakini sijapotea ile sana. Yeah, ndo nisha.
Alafu tunaweza sema kwanza pole before tuendelee zaidi, tuliweza kupata ripoti kuwa uliweza kumpoteza mpendwa pale. Ni pole sana. How unaendelea vipi labda na recovering, labda sijua kuna mambo mengi mtu labda upitia hivi labda baada ya kumpoteza mpenzi pale, nini baba mzazi.
Okay, it really sucks to lose the most person that you love. That was my dad. I lost him. May his soul rest in peace.
Kweli.
Shall meet one day, hiyo ni lazima. Lakini inauma, it really sucks. Lakini itafanyaje? Ni njia yetu sote tunapitia, so ni kuzoea tu, kujaribu kumove on, itakuwa sawa tu.
Kabisa. Kweli kweli.
Yeah, thank you for the concern anyway.
Ya. Sasa while you are away labda nini labda unaweza kuwa umetupangia kwenye sanaa, sababu wengi vile umekuwa nje wamelia sana kwa sekta ya usanaa hapa Mombasa, labda unaweza kuwa umetupangia nini labda kama Young Sean?
Okay, ningependa kuambia my friends, also my enemies too, wawe na subra. Something big is on my damn kitchen cooking. Yeah, ikiwa ready nitaiserve soon tu, in about 3 weeks Come, I'll be dropping something good. Yeah. Pia maadui zangu, najua niko na maadui ambao, najua kuna wale mabeshte na kuna wale maadui zangu wenye wamekuwa wakitaka tu compete, lakini nikaona siwezi compete nao. Juu I have my own pace, I have my own energy, wako na energy yao, pace yao, so hakuna venye mimi nilikuwa ready ku compete nao, lakini naambiaje, this time tunashindana na lazima mshindi ajulikane tu, yani lazima nitusue this time. Nimekuja na kuna kurudi nyuma, so keep it locked, man. Yeah, I'll be back soon. You know.
Labda kipi kipya labda chenye umeweza kutuletea? Je, ni mziki inaweza kuwa umeweza kubadilisha pale ukaongezea mbinu nyingine mpya, ama ni mbinu ni ile ile tu umeiboresha zaidi?
Okay, mimi swajua mimi ni kijana wa Coast. So ukiangalia wanamziki wa Nairobi wana tone yao, wana tone yao inaitwa Urban Tone. So mimi nimeamua ku come up na tone yangu inaitwa Coastal Music. Unaona, Coastal Music ni ile unatumia accent ya Mombasa kuimba naye mziki yote. Either rumba lakini accent ni ya Mombasa, either drill reggae lakini accent ni ya Mombasa, ndio hiyo inaleta maana Coastal.
Kweli kweli.
Sasa ndo hiyo ndo mimi nataka kuwa mwanzilishi wa Coastal. Yeah.
Tumeweza kuona pale baadhi ya wasanii wanaweza kulia pale, wengine labda wakitoa ngoma wanaona ni kama haziendi, wengine wanasema kuwa support imekuwa finyu sana hapa Mombasa. Mtu kama Susumila tumeweza muona pale akionyesha zile ranking jinsi watu wanaweza kumsupport. Imeonekana kuwa Mombasa iko chini sana kuweza kumsupport, Nairobi ndio limekuwa labda juu sana kwenye ranking pale kwenye nini charts zake. Kama Young Sean umeamka, umerudi kwenye game na game yako unataka uiendelee kuifanyia tu hapa Mombasa, ni kipi labda chenye unaweza fanya ili at least mambo kama hayo uweze kuepukana nayo?
Okay, kitu ya kwanza kuhusu jina Susumila, wahenga walisema mavi ya kale hayanuki. Yeye ni mtu wa kitambo bana, alishazeeka, siku hizi hanuki. Umeona? Kwa hiyo akiona Susumila ajitoe, mtu wa kitambo atuachie pia. Wajua haiwezi kuwa yeye mzee bana ataka yeye alikofikia anafaa support vijana wadogo wadogo. Yeye ni msanii wa kitambo, alishatengeneza pesa, anafaa sasa yeye awe ameretire, ametulia na support talenti ndogo ndogo, lakini yeye bado ndio ataka kupewa support wakati hataki kupeana vijana wadogo support, unaelewa? Anakuwa huyo si blood ni blood. Kwa hiyo angalia Susumila, jitoe tu kwenye mziki, roho safi, ushazeeka. Ah. Yeah.
Nasema ni sahihi kabisa, ana kitu anatoa watu waweze kumfuatilia hapa Mombasa.
Mimi hata sijui nyimbo yake mimi Susumila. Sijui hata nyimbo yake ya mwisho yenye alitoa ni lini, simfuatilii. Mimi nitafuatilia upcoming artist mwenzangu nini, mtu ambaye anajua tunasapotiana tufike juu. Naelewa, lakini mtu kama yule anifuatilie anisaidie, mbona nifuatilie? You scratch my fucking back, I scratch your fucking back. That's how it fucking goes, you know what I mean? Yeah man. Ndio hivyo. Kwa hiyo wasanii wengine wadogo wadogo tujitume. Ipo siku. Na usiseme ipo siku tu kama ujitumi. Zingatia vitu vitatu: Mungu, bidii na subra. Itajipa tu wasanii wadogo wadogo, itajipa tu yani. Hizo ndo nguzo tu tatu ambazo wanafaa wazifuatilie. Yeah.
Tumeweza kumwona kuna msanii anajulikana kama Echo. Aliweza kuonyeshana nini kuwa yani anampenda kuna content creator mmoja hapa Nairobi anajulikana kama Mungaivu, na watu waliweza kumuingilia zaidi kama D-Hit ameweza kusema Echo awachane mambo na mapenzi, awachane na huyo msichana, aendelee na mziki wake, apushi mziki wake. Je, msanii kujiingiza kwa mapenzi ni jambo la, ni kitu ambacho kinaweza kuharibu sanaa yake ama iko vipi?
Okay, kitu cha kwanza siku hizi mapenzi labda mapenzi lazima uwe na pesa. Unaweza kuniambia worth ya Echo sahi ni ngapi? Kisha unaambie worth ya Mungaivu ni ngapi? Hizo ni vitu zaendana kweli? Kwa hiyo chenye nitamshauri ndugu yangu mdogo wangu Echo, tafuta hela kwanza. Ukitafuta hela ndugu yangu, wanawake wanajileta, lakini ukitafuta wanawake hela haijileti. Wewe jichange kihela cha kuuza brand yako, acha kuzingatia mapenzi, utapotea ndugu yangu, acha ushamba.
Na sikutukani kwa ubaya. Mimi nakwambia jishtukizie mwanangu, ushaelewa? Ndio hivyo, achana na mapenzi. Mapenzi na kazi haziambatani. Ni kama stima na maji vile, hazipatani. Lazima uzingatie kimoja kwanza. Mapenzi, ukishazingatia mapenzi kuna kimoja utapoteza tu. Aidha mapenzi uyapoteze ama kazi. Kwa hiyo ni kweli huo mkubwa wake huyo yuko sawa kabisa anavyomwambia. Yeah, kaa na watu wazima na uwasikize, ufuatilie ushauri wao ndugu yangu. Utaenda mbali. Aha.
Da, hiyo ni wazo la Young Sean akiweza kumwambia Eko pale ni wenyewe atafute pesa kwanza, atafute pesa kwa sababu huyo msichana kweli msichana mapeni. Alafu last time tulikuwa naye ulikuwa under management. Je, bado uko kwenye hiyo management ama au mpata management nyingine kama Young Sean?
Okay, kwa sasa nilitoka katika hiyo management. Sahii I'm on my own. Juu nimekuwa nikijichanga hizo siku zote, so karibuni tu I'm about to open my own studio, niwe na lebo yangu. Yeah. Na brand yenyewe ni Amazing, inaitwa Amazing Studios, Amazing Arts, I am who I am. So very soon I'll be the boss. Kama nakuwa msanii, mimi pia nitakuwa na manage wasanii wengine, ni wasapoti na mimi. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi sipo katika management. Mimi mwenyewe ndo nataka niwe boss, kisha nitafute manager wa kumanage kazi zangu, unaelewa? Ndio hivyo.
Labda management ilikukwaza jinsi wasanii wengine wao wanalia wanakwazwa na management?
Okay. Kuna misunderstanding hapo between ilitokea, so ni vitu hatuwezi ongelea mbele ya kamera. Yeah, lakini hakuna ubaya wote kati yangu na previous management, ni ile spacing tu tuliamua bana, let's give it a gap, hivyo tu. Yeah, ndio hivyo.
Labda tutarajia nini labda kwa wale mashabiki zako huu mwaka?
Okay, achana na huu mwaka, huu mwezi kwanza nina mdundo mpya itakuwa inadondoka mwisho wa huu mwezi. Kitu kikali sana, ni ngoma ambayo nimewashirikisha watu wengi, ngoma kama dakika 15 hivi. Wasanii kibeo kutoka Mombasani watakuwa na hiyo ngoma. Si ngoma tu bali ni ngoma yenye mafunzo pia. Yeah. Jua vijana siku hizi tunaimba kuhusu bangi, masherehe nini, lakini ngoma hiyo itakuwa ina mafunzo, nafikiri itabadilisha maisha ya watu wengine pia. Naelewa? Na si ati ni gospel ama nini, sababu watu wengi wakisikia ngoma kama hizo wanatarajia gospel, lakini ni ngoma tu secular lakini yenye mafunzo. Ushaelewa?
Da, ehe, nyuma ya kamera pale Yano Kenya, labda unaweza kuwa uko na swali lolote.
Nani anipigia au? Halo babe. Mbona nipigia simu nikiwa kwenye interview? Si ungetuma message uniulize kama waweza nipigia eh. Hata ushamba baby. Ah, tukutane kwa nyumba huko. Ngoja niko busy na usinipigie simu tena. Eh, usinipigie nishasema.
Ehe, mbona mwongelesha mrembo hivyo mwanangu, kwani maasira nini?
Unajua wanawake wanasumbua bana. Tena nilimwambia sipige, nitakuwa kwenye interview na nyinyi, lakini bado hasikii.
Labda huko acha mhela.
Mhela mimi naacha. Mbona nisiache mhela? Mhela naacha. Najua itakuwa amemisi nini.
Labda
Last time msanii wetu tulikuwa naye akaniambia kwamba yuko kwa heartbreak. Je, ashapata mwingine au atuweke wazi bana?
Hey, yeah, swali hapo.
Angalia maisha haya tunakuwa kama ambulance. Ukiachwa unalia, ukiendaga unabeba wengine mbele mbele hivyo. Kwa hiyo ukini heartbreak leo si kesho, saa hiyo hiyo na replace na maisha inasonga. Kwani iko nini? I am who I am.
Da. So guys, it was amazing day kuweza kupatana na Young Sean muda mrefu, karibia miaka 2 mwanangu. Hey, karibia miaka 2. Amesema amerudi kwenye game pale, na naweza enda labda pale kwenye handles zake. Sijui kama ulibadilisha handles.
Asiwezi badilisha handles.
Zile zile tu.
Kila mahali Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, wapi @YoungSean, I am who I am.
Yes, na mambo.
Aspell Young Sean bana. Wengine wananiuliza pale kwa ni vipi hiyo jina?
Alright, Young Sean to be specific. YANG kuna space then Sean is SEAN. That's how it goes, man.
Yes guys. Hatuna mengi, ni hayo tu guys. Let us meet in the next episode.
Yep.